Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Juu ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli, ni miaka tunaweza tukaita miaka ya neema. Ni miaka ambayo watu wanashuhudia mabadiliko makubwa sana, na ndani ya miaka hii mitatu yaliyoweza kufanyika ni makadirio ya miaka 10 ndani ya miaka mitatu. Hii ina maana kwamba wepesi na uharaka wa mambo ambayo yamefanywa na serikali hii ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, kuna mambo makubwa mengi sana ambayo tumeyaona. Tumeona sasa hivi namna ya barabara zinavyoshughulikiwa, mpaka tumekuwa na barabara hizi za flyover ambazo zinaondosha msongamano katika maeneo ambayo makubwa yenye msongamano, kama barabara hii ya kwenda airport hii ya Pugu Road. Tumeona jinsi neema ya kupatikana vitu kama hivyo, lakini pia namna anayofanya Rais ya kuifanya Tanzania kuwa ni Tanzania ya viwanda. Hili ni jambo ambalo ni kubwa sana, kwa sababu viwanda ndio maendeleo na viwanda ndio vitu ambavyo vitawafanya wananchi waweze kuishi vizuri, na pia uchumi wa nchi utaweza kukua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ndani ya miaka hii mitatu kumefanyika mambo makubwa sana. Kwanza, nidhamu ya kazi. Hili ndio ambalo tumelishuhudia sisi huku nje kwamba kumetokea hali nzuri sana ya nidhamu. Ilikuwa watu wanaweza kwenda katika maofisi ikawa hawana watu wa kuwashughulikia. Mtu anaweza kukaa kutwa ofisini, amekaa kutwa anangojea huduma, lakini hakuna mtu anayemuuliza wala anayetaka kujua habari zake, mgeni huyu amefuata nini. Lakini sasa hivi huduma imekuwa kubwa sana na pia nidhamu imejengeka sana kwa wafanyakazi wote wa serikali, lakini hata katika sekta za kawaida zimeiga yale ambayo yanafanywa na serikali ya awamu hii ya tano. Kwa hiyo tunaweza tukasema katika lugha nyingine ni neema. Hii ni jambo kubwa sana ambalo kwa Watanzania wenzangu natakiwa tushukuru sana, na pia tuiombee serikali hii, Mwenyezi Mungu aijalie iweze kufanya makubwa zaidi kuliko haya ambayo tunashuhudia sasa hivi. Lakini kama nitakuwa si mchache wa fadhila katika kutamka mambo ambayo ni haki kutamkwa, utaona hivi karibuni tulikuwa sisi hata shirika la ndege limekufa. Ili ukiziangalia hizi nchi ambazo sisi zimetuzunguka, sisi ndio kama kiongozi wao nchi zote hizi, kwa sababu nyingi tumezikomboa sisi, nchi zote ambazo tumetuzunguka sisi wa Tanzania. Lakini utakuta mpaka nchi ndogo pia utazikuta zina mashirika ya ndege. Sisi shirika letu la ndege lishakuwa limekufa. Lakini sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin tumeshuhudia juhudi za Mheshimiwa Rais kwa nguvu kubwa sana, yeye na viongozi wenzake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, watendaji, wameweza kusimamia kwa hali ya juu sana mpaka leo tuna ndege ambazo sasa hivi zinaweza hata kutusafirisha kwenda nje. Kwa mfano juzi juzi hapa tumepata ndege, tumepokea hii Dreamliner. Hii Dreamliner ni ndege kubwa.